Tunaanza na mchizi anaitwa Oscar, ana mke wake anaitwa Lily. Sasa leo mchizi amekuja na nguo mbili, akawa anamuuliza mke wake kwamba ni nguo gani ambayo itamfaa pale watakapotoka kwenye mtoko wao, kwa sababu wana mtoko leo. Kisha mke wake akamchagulia. Mchizi akamuuliza kwamba na wewe utavaa nguo gani? Nafikiri nitavaa lile gauni langu la kijani lile. Basi wanacheka sana, wanapendana mno. Basi baadaye mida ya night kali tunaona sasa ndo wameenda kwenye mtoko ambao walipanga kwenda, lakini walivyofika wanakutana na mchizi anaitwa Paul. Sasa huyu ni rafiki yake Oscar, lakini pia Paul alikuwa na mwanamke wake. Basi wakawa wanapeana hai na nini na vitu kama hivyo, lakini punde mchizi akatoka akaenda msalani kidogo. Kwa hiyo pale wakabaki watatu, Paul, mwanamke wake, lakini pia na Lilian. Sasa akaja mhudumu anataka kumhudumia Lilian, akamwambia kwamba amletee nini, ila Lilian anasema kwamba hawezi kuagiza chochote bila Oscar kuwepo. Kwa hiyo huwezi kuagiza chochote bila Oscar kuwepo? Ndiyo, siwezi. Punde Oscar akaja. Paul akamwambia kwamba mwanamke wako ameshindwa kuagiza chochote, amesema eti mpaka wewe uwepo. Oscar akamwambia ndio taratibu wetu, sisi tupo kama timu, kwa hiyo tunafanya maamuzi wote pamoja. Yaani wanapendana mno. Sasa kesho yake tunamwona mchizi anakuja na PC na kumuonesha kitu fulani hivi mke wake. Mchizi anafanya kazi kwenye kampuni la furniture, kwa hiyo mara zote huwa anakuwa busy kwenye kudesign furniture mpya. Sasa leo akawa anamuomba ushauri mke wake kwamba ni rangi zipi zitafaa kwenye furniture alizozidesign. Si unajua tena wanawake na mambo ya rangi, wanajua sana. Basi mke wake akamshauri pale rangi za kuweka, na kweli zile furniture zikaonekana na muonekano mzuri sana. Sasa mchizi alivyoenda ofisini akamuonesha Paul zile furniture alizotengeneza. Paul akazipenda sana na akasema kwamba kilichopendezesha zaidi ni zile rangi. Mchizi akasema kwamba Lily ndiye aliyezichagua hizo rangi. Bro, hivyo unajua huyo mwanamke ni wife material? Nalitambua hilo. Kwa hiyo unasubiri nini kumuoa sasa? Basi wakapiga stori mbili tatu pale ambapo mchizi akasema kwamba atamuoa Lily hivi karibuni. Baadaye mida ya jioni mchizi yuko na pisi yake akamwambia kwamba kuna kitu nataka nikwambie, nataka niseme asante. Asante kwa nini? Kwa hii miaka 5 ya mahusiano yetu imekuwa miaka 5 bora katika maisha yangu. Mahusiano yetu yamekuwa kama baraka kwangu, na ninataka niseme asante kwa kuwa upande wangu siku zote. Asante pia kwa kuwa upande wangu. Alafu unajua kama nakupenda sana eh? Nakupenda pia. Naoma sana. Huku upande mwingine mchizi yuko ofisini na mchizi wake Paul akamwambia kwamba kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani hicho? Nataka kumposa Lily ni muoe. Paul akampongeza sana, akamwambia kwamba kwa hiyo hatimaye umeamua kukubaliana na mimi kwamba Lily ni wife material. Ndiyo, nalitambua hilo, alafu ni mwanamke mzuri tu, naona kama anajichelewesha kumuoa. Kisha Oscar akamtoa mtoko Lilian, ambapo hii siku akamvisha pete. Basi ni furaha tu eneo la tukio. Baada ya mwezi mmoja wakafunga ndoa kweli bana, wanaonekana na furaha mno. Lakini wamefika nyumbani hawajapumzika hata dakika 2, mchizi anataka aichape. Lily akamwambia haiwezekani, hebu ngoja nikaoge kwanza basi. Naoma sana huyu mchizi. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Tukapelekwa miaka 5 baadaye mbele. Mbona hujavaa? Tumechelewa, sitoenda tena. Nimebadilisha mawazo yangu. Kwa nini? Kwenda kwenye hiyo sherehe kunanipa huzuni tu. Kwa nini? Lakini unatambua ujue kwamba Mungu alichowapa wao anaweza kutupa na sisi. Lini? Atatupa lini? Sijui, lakini nachoamini kwamba kila kitu kitakuja kwa muda wake. Kitakuja kwa muda wake. Ndio ichukue miaka yote hiyo. Ni lini hiyo itafika? Nachoona kikubwa ni kwamba tuendelee kuomba na kuamini, kuomba na kuamini. Nimeomba kwa miaka 5 yote hiyo, nimechoka sasa. Unatakiwa uamini kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya. Kwa hiyo tumtegemee yeye tu, wakati wetu utafika. Aya, nenda ukavae tuondoke, sawa? Kisha Lily akaamka kinyonge sana, akaenda kuvaa aondoke sasa. Sini inayofuatia ni mida ya night kali hivi ambapo amelala, lakini Lilian analia sana. Mchizi akastuka kutoka usingizini hivyo akaamka, akamuuliza shida nini? Lilian anasema kwamba analia kutokana na tatizo alilonalo la kutokupata mtoto. Nimefunga sana, nimeomba sana, nimezunguka kwa madaktari wa kila aina, lakini imeshindikana. Nisikilize, tatizo linavyozidi kuwa kubwa ndivyo hivyo hivyo ushuhuda wake utakuwa mkubwa. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu yuko upande wetu na ipo siku na sisi tutatoa ushuhuda. Basi mchizi akaendelea kumpa moyo mke wake kwamba ipo siku na wenyewe watapata mtoto. Huku upande wa pili tunamwona Lilian anatapika sana. Hii ni baada ya kutumia dawa za mitishamba. Mchizi akamwambia kwamba nimesha kukataza kutumia hizo dawa, mbona uelewi? Lakini najaribu dawa mbalimbali, huwezi jua ipi ambayo itakayonisaidia. Hivi hauoni kwamba hii ni hatari kwa afya yako? Sio vizuri. Nimekusikia, lakini ngoja nimalizie kutumia kwanza hizi dawa alafu nione. Umalizie kutumia nini? Unatakiwa uache. Unajua nimechoka na hii tabia yako, nimechoka. Kwa Kwa hiyo unanipandishia sauti hivyo, nafikiri nafurahia kunywa hizi dawa? Sifurahii, lakini nafanya kwa ajili yetu, nafanya kwa ajili yetu ili wote tupate mtoto. Wakazinguana sana hii siku. Huku pande za ofisini leo Poa amekuja na shangwe kinoma, anafurahia kinoma. Mchizi akamuuliza vipi? Akasema unajua nini? Naenda kupata mtoto. Wewe, hongera sana mtu wangu. Mungu aliyefanya kwangu atafanya na kwako pia. Ah, ni kweli, lakini nyinyi mmeoana kwa miezi 5 tu, tayari mmeshapata mtoto, lakini angalia mimi ni miaka 5. Miaka 5 lakini sijapata. Nisikilize Oscar, nimeshakwambia Mungu aliyefanya kwangu atafanya na kwako pia. Hutakiwi kupoteza imani. Basi mchizi akawa anamtia moyo mshikaji wake kwamba na yeye ipo siku atapata mtoto. Sasa tatizo lilivyozidi kuwa kubwa, ikabidi Lilian aende kwa nabii. Nabii akamuuliza kwamba tatizo lako limekaa kwa muda gani? Miaka 5. Miaka 5. Mpaka nabii mwenyewe akashtuka. Nabii akamwambia kwamba mama yako wa kambo ndiyo yupo nyuma ya hili, yeye ndiye ameshikilia tumbo lako lisiweze kubeba mimba. Mama yangu wa kambo? Lakini sina mama wa kambo. Yaani kiufupi sina mama yoyote ule, kwa sababu hata mama yangu mzazi simjui, alinitelekeza nilipokuwa mtoto mdogo sana. Huyu nabii, kwani mume wako ana mama wa kambo? Hapana, na yeye pia ni yatima kama mimi, sisi sote ni mayatima. Oh. Sasa kwa kuwa iko hivyo, tunatakiwa tufanye maombi ya mfungo kwa siku 21. Lakini kabla ya yote, unatakiwa upande mbegu. Tunapandaje hiyo mbegu? Akajifanya kama vile anaongea na picha ya Yesu pale pembeni, alafu kisha akamwambia kwamba hiyo mbegu inapandwa kwa naira 500,000 ili niweze kufungua tumbo lako liweze kupata mtoto. Naira 500,000. Kwa hiyo bila kupanda hiyo mbegu ya naira 500,000 tumbo langu halitofunguka eh? Basi sawa nabii, mimi nitakurudia tena. Oh, kwani wewe ulikuwa na shilingi ngapi? 300,000 je? Vipi kuhusu 200,000? Huyu nabii anaonekana tapeli tu. Kwa hiyo huyo nabii amekuomba naira 500,000. Huyo sio nabii wa kweli, vinginevyo angejua mapema kama wewe ni yatima. Najua kama ni tapeli na ndio maana sikumpatia hiyo pesa. Lakini pia nina habari njema, Pona mke wake anatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Lilian akajibu kinyonge sana, oh, hongera yao, hongera yao, lakini pia naombea na sisi tupate mtoto hivi karibuni. Huku upande wa pili, Lili alikuwa kwenye duka lake. Sasa punde akaingia shoga yake fulani hivyo, wanafahamiana kwa muda mrefu sana. Wakawa wanapiga stori mbili tatu, ila yule dada akamuuliza kwamba vipi watoto wako wanaendeleaje? Ili swali likamkata sana Lili, akaonekana kama anahuzunisha hivi. Samani, nimekuuliza kitu kibaya? Lili akasema kwamba bado sijafanikiwa kupata, pole sana, sikulijua hilo. Mimi ninao watoto wawili, hongera, mvulana na wa kike. Lili akawa analia tu. Yule dada akamwambia kwamba usilie, naamini ipo siku Mungu atafuta haya machozi yako na wewe pia utapata mtoto. Ninaifahamu hospitali ambayo ni nzuri kwa masuala ya uzazi. Nimeshaenda kwenye kila hospitali lakini hakuna kilichobadilika. Yule dada akaendelea kusisitiza kwamba hiyo hospitali ina wataalamu wazuri sana ambao wanaweza kumsaidia Lili. Basi Lili akakubali kwenda kujaribu. Baadaye jioni, Lili akiwa na Oscar akamwambia kwamba kuna shoga yake amemshauri aende hospitali fulani hivi ambayo inaweza kumsaidia tatizo lake la uzazi. Mchizi akasema sawa, fanya ukakutane nao. Basi siku wakaenda wote hospitali kwa daktari ambapo akachukua vipimo kwa ajili ya matibabu. Baada ya vipimo, daktari akasema kwamba Lilian anasumbuliwa na ugonjwa unaoitwa pelvic inflammatory disease. Huu ni ugonjwa ambao unahusishwa na via vya uzazi vya kike. Lilian akalia sana. Mchizi akamuuliza kwamba dokta, huu ugonjwa unatibika? Dokta akasema ndio unatibika, na akawaandikia dawa ambazo anatakiwa atumie. Basi Lilian akaendelea na matibabu na mara zote mume wake akawa anampa moyo kwamba ipo siku atapona. Baada ya wiki 3 tunamwona hii siku Lilian amelala sana. Mchizi akamfuata akamwambia kwamba mbona umelala hadi sasa hivi? Hauendi kazini leo? Lilian akasema kwamba anajisikia vibaya sana, hivyo hataenda kazini. Sasa kwa kuwa alikuwa hajisikii vizuri, ikabidi aende hospitali na majibu ya vipimo amekuja kwamba daktari akamwambia ana ujauzito wa wiki 3. Daktari, umesemaje? Una ujauzito wa wiki 3. Alifurahi kinoma. Sasa baadaye amerudi nyumbani akajifanya kama vile hana raha kabisa. Mchizi akaja akamuuliza kwamba shida nini? Akachukua ile majibu ya hospitalini akampa. Hiki ni nini? Ni majibu nimeyatoa hospitali. Natumaini hakuna kitu kibaya, si ndio? We fungua tu. Basi mchizi akafungua. Una ujauzito? Ndio, una ujauzito. Unaambiwa mchizi alirukaruka kama mtoto. Basi ikawa ni sherehe tu leo ndani humo. Baada ya siku kadhaa, Lilian akaanza visa na mimba yake, ambapo hii siku amelala akaamka, kisha akamwamsha mchizi. Mchizi akamwambia shida nini? Tuna njaa. Una njaa? Hapana, tuna njaa mimi na mtoto. Kwa hiyo mnataka kula nini? Eti mtoto unataka kula nini? Mtoto amesema anataka kula viazi vya kuchemshwa. Kwa hiyo nasema kwamba mtoto ndo amekuambia kwamba mnataka kula viazi vya kuchemshwa usiku huu? Ndiyo. Mchizi hakuwa na namna yoyote ile, ikabidi amke akawatengenezee tu hicho chakula, japo amechoka kinoma. Basi akaingia jikoni akawa anatengeneza chakula hicho. Baada ya kuivisha chakula, mchizi akamletea sasa huko chumbani, ila cha ajabu Lilian anasema kwamba hana njaa. Hauna njaa? Ndiyo, mimi sina njaa bwana, nitakula kesho. Yaani umeniamsha usiku wa manane huu nikakutengenezea chakula, alafu unaniambia kwamba hauna njaa?
Sasa kama ulikuwa ukitaki chakula, si ungeniambia nisiende kupika? Muda huu anaongea Lilian ameshalala kitambo mno. Hii mimba itamtoa roho huyu jamaa. Basi mchizi akabeba chakula chake akarudisha jikoni. Sasa kutokana na usumbufu mwingi ambao Lilian anampatia mchizi, kesho yake asubuhi mchizi akamwambia kwamba itakuwa vyema kama watatafuta beki tatu ambaye atamsaidia Lilian katika kazi mbili tatu hapa nyumbani. Ila cha ajabu Lilian anasema kwamba hataki beki tatu, anasema kwamba anaweza kujihudumia mwenyewe. Yaani toka apate ujauzito hataki kushauriwa chochote. Yaani kitu anachokitaka yeye ndio analazimisha kifanyike, na siku hizi amsikilizi kabisa mume wake. Sasa visa vikaendelea. Hii siku amelala, akamwamsha mume wake, anamwambia kwamba mguu wake unauma, kwa hiyo mchizi amfanyie masaji. Mchizi akaamka akawa anamfanyia masaji. Baada ya kumfanyia masaji kwa muda mrefu, akamuuliza vipi, mguu wako bado unauma? Lilian akasema hapana, mguu umepoa. Kisha mchizi akataka kuacha kumfanyia masaji. Usiache, endelea, lakini umeniambia mguu wako hauumi. Ndiyo, lakini nafurahia ukinifanyia masaji. Mchizi akaendelea tena. Baada ya kumfanyia masaji tena kwa muda mrefu, akataka kuacha. Lilian akamwambia bwana usiache, endelea. Wewe nilizani umeshalala. Hapana, sijalala. Wewe endelea bana, mtoto anasikia raha ukifanya hivyo. Lakini nikiendelea kukufanyia masaji, mimi si nitashindwa kulala jamani. Ndiyo, endelea, mtoto ndivyo anavyotaka hivyo. Mchizi hakulala kabisa huu usiku, akamfanyia masaji mpaka asubuhi. Kesho yake asubuhi ofisini akanamwambia kwamba hakutegemea kama mwanamke mjamzito ni msumbufu hivi. Mchizi akawa anamwambia ndio, sio rahisi, huwa ni wasumbufu sana. Yaani huwezi amini siku hizi sipati hata muda wa kulala usiku. Na sio hivyo tu, ananiamsha usiku wa manane mara nimpikie chakula, sijui nimfanyie masaji. Yaani nachoka sana. Mchizi akamwambia kwamba hutakiwi kuchoka kwa sababu huu ni mwanzo tu. Mtoto akishakuja huu usumbufu utaongezeka mara mbili zaidi. Nimejaribu kumwambia kwamba tutafute dada wa kazi, lakini amekataa. Kama amekataa swala la kuleta dada wa kazi, usimlazimishe, fanya vile anavyotaka. Basi Poa akamwambia kwamba anatakiwa kuvumilia kwa sababu hivyo ndivyo wajawazito walivyo. Baada ya siku kadhaa uchungu ukamshika Lilian, ambapo mchizi akampeleka hospitali na wakafanikiwa kupata mtoto wa kike. Sini inayofuatia ni mida fulani hivi ya night kali ambapo Lilian anambembeleza mtoto, huku pembeni mchizi amedondosha usingizi. Lili akamwamsha mchizi. Hivi kwa nini wewe uko hivyo? Niko hivyo kivipi? Mimi niko macho, wewe umelala. Lakini nilikuwa na siku ndefu kazini, kwa hiyo natakiwa kupumzika. Kwa hiyo nafikiri mimi sikuwa na siku ndefu au? Najua nawe ulikuwa na siku ndefu, lakini sio siku ndefu kama yangu. Na kuambia unafikiri mimi sijachoka? Nilikuwa busy sana leo, vikao vya hapa na pale ofisini, huwezi amini hata sijala chakula cha mchana. Kwa hiyo natakiwa kulala. Kwa hiyo nafikiri mimi sitaki kulala au? Mchizi akaona mambo yasiwe mengi, akalala zake tu. Kesho yake asubuhi Lilian akamfuata mchizi akamwambia kwamba akanunue Pampers kwa ajili ya mtoto. Mchizi akaenda kununua. Lakini mchizi alivyorudi akarudi na Pampers ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo amezoea kuitumia. Lilian akamuuliza kwa nini umeleta Pampers tofauti? Mchizi akasema kwamba amezikosa zile Pampers ambazo amezoea kuzitumia, lakini pia amesema hii ni nzuri pia, kwa hiyo tujaribu tu kuitumia. Lilian akafoka sana, akamwambia mchizi kwamba arudishe hiyo Pampers na akalete ile ambayo amezoea kuitumia. Yaani siku hizi amekuwa na hasira sana, kitu kidogo anakikuza mno. Basi kinyonge mchizi ikabidi arudi dukani tena. Huku upande mwingine Lili akamwachia mtoto mchizi kwa muda, kisha akasepa. Punde simu ya mchizi ikaita, ilikuwa ni maelekezo kutoka ofisini kwamba kuna nyaraka anatakiwa azitume. Basi mchizi akamweka mtoto pembeni ili atume zile nyaraka. Kipindi mchizi anatuma zile nyaraka, Lili akaingia. Kwa hiyo nimekuachia mtoto sekunde mbili tu, tayari umeshamtelekeza. Hapana, lakini nilikuwa namwangalia hapa. Kwa hiyo hizo nyaraka unazotuma huko ni muhimu kuliko mtoto wako? Lilian akamchukua mtoto wake kisha akasepa. Sasa Lilian akawa bize sana, yani siku hizi hamzingatii kabisa mchizi, na mara nyingine mchizi anataka unyumba ila ananyimwa, Lilian akisingizia kwamba yuko bize kumlea mtoto. Sasa Oscar akapandishwa cheo kule ofisini kwake, kwa hiyo hizi habari akaja kumpa mke wake kwa furaha sana. Anamwambia kwamba sasa hivi mshahara wangu utaongezeka, nitakuwa na marupurupu mengi, nitakuwa nalipwa pesa ya usafiri. Lakini muda huo Lilian yuko bize na mtoto wake, hata wala hamsikilizi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho utasema. Unataka niseme nini? Umeshasema kwamba umepandishwa cheo kazini kwako, mshahara utaongezeka, marupurupu yatakuwa mengi, sio utapewa hela usafiri. Ni sawa. Unataka niseme kitu gani kingine? Wala useme kitu chochote tu. Kitu chochote kama kipi? Huku upande wa pili Lilian yuko na mtoto wake, yani masaa 24 yeye yupo na binti yake tu. Punde mchizi akaja. Sasa zamani kila mchizi alipokuwa akidesign fanicha mpya anakuja kwa mke wake kumwomba mawazo tofauti tofauti kama rangi na nini. Sasa hii siku akaja kumuuliza pia kuhusu fanicha mpya alizotengeneza, akitegemea kwamba mke wake atampatia mawazo, ila wala hata Lili amjibu, yuko busy na binti yake tu. Vipi, unaonaje hii fanicha? Nibadilishe chochote hapa? Iache kama ilivyo. Vipi kuhusu rangi? Nibadilishe? Badilisha kama unataka kubadilisha. Na kama nikitaka kubadilisha, niweke rangi ipi? Hivi kwa nini unanisumbua na kazi zako? Kwani mimi ni mfanyakazi wako? Lakini nimekuomba ushauri tu.
Oh, kwa hiyo nataka nimlee mtoto bado nifanye kazi yako. Nitafanya kazi ngapi mimi? Mchizi akaona mambo asiwe mengi, akasepa tu. Kesho yake ofisini akaja kumwomba mawazo sekretari wake kuhusu zile furniture alizotengeneza. Yule dada akamshauri kwamba wabadilishe rangi kadhaa kwenye hizo furniture. Basi wakabadilisha na wakapata kitu kizuri. Mchizi akampongeza sana. Sasa kuna siku Oscar akamwomba mke wake kwamba watoke out. Basi wakatoka, ambapo mtoto akamwachia mama mmoja hivi kule mtaani. Lakini walivyofika kwenye huo mtoko, mara zote Lilian akawa bize kupiga simu kuulizia kama sijui mtoto amekula, sijui amembadilishia pampers na vitu kama hivyo. Akawa hampi nafasi yoyote mchizi ya kuongea, mpaka mchizi akamaindi. Akamwambia kwamba nimekuita hapa ili tuzungumze, ni kwa ajili yetu kama mume na mke, sio unapigapiga simu huko. Lili naye akamaindi kinoma, anasema kwamba hawezi kukaa hapa anafanya starehe wakati ajue mtoto wake anaendeleaje huko. Kwa hiyo akatofautiana tena. Kesho yake kazini, yule sekretari akamwona Oscar hayupo sawa, akamuuliza shida nini, ambapo Oscar akaanza kumwelezea matatizo yote ambayo yanamkumba kwenye ndoa yake. Yule dada akamshauri kwamba kama unataka attention yake, msaidie katika mapenzi ya kumlea mtoto. Kwa kuwa anaonesha yuko bize kwa sababu ya kumlea mtoto, basi onesha mapenzi zaidi kwa mtoto, kwa sababu ndicho kitu anachokipenda. Basi mchizi akaja kuzungumza na mke wake, ambapo wakaombana misamaha na kusameheana kabisa kwa kila kitu. Mida usiku hivi mchizi anaonekana yuko bize akimbeba mtoto wake. Punde Lilian akaja akataka kumchukua mtoto, ila mchizi akakataa. Akamwambia kwamba wewe lala tu, mimi nitabaki hapa na mtoto. Hiki kitu Lili alikipenda sana. Basi baada ya hapo, sini inayofuatia tunaona wametoka out, wanakula na nini, wana furaha mno kwa sababu wamemaliza tofauti zao zote. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa movie inayoitwa Until We Had Peace. Niandikie maoni yako, umeonaje kazi hii? Hapa ni High 14 Recap na mimi ni Clever. Fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.